Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki.
Ehe, na hilo linaeleweka, kila mtu analijua.
We mtoto muogope Mungu, sura yako jina kusuta we.
Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu, ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same.
Maneno ya mkosaji, anajitilisha huruma kwa wananchi, wamuonee huruma.
Awa, chenchelele chenchelele. Ngoja eh. Umenelewa vizuri eh?
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Na alishaendaga sehemu, aliendaga Ghana. Yule aliendaga Ghana, wakamkalisha kitako wale. Kina Burna Boy ile wote wakina nani? Bwana unachokifanya sio. Sababu alifika kule akaanza kumkandamiza mwenzie, wakampigisha kipindi, bwana usifanye hivyo. Mbona tunajua na wale wale walikuja kumwambia Diamond.
Kijana anakukanyagia.
Ana nyota mbaya.
Analalamika akapigishwa sana faini WCB.
Lazima, kwa sababu hata kama umepigishwa fine, mkataba wako ndio unakuruhusu kupigishwa fine na kugharamia nyimbo, na kugharamia nyumba, na kugharamia mavazi, video, kila kitu kwa hela yangu mfukoni. Unapata show na kutafutia mimi, sio unatafuta wewe. Show inapatikanika, unataka upate sawa na mimi?
Anasema yeye nyimbo 9 tu ndo ambazo WCB wamegharamikia.
Nyimbo 9. Sasa si ndio maneno ya mkosaji sikatoka? Maneno ya mkosaji, anajitilisha huruma kwa wananchi, wamuonee huruma. Ile huruma wananchi, hakuna lolote alichoongea cha kweli. Uongo mtupu.
Mimi natamani kusikia comment yako Juma Lokole kwa ile comment ya Babu Tale ambaye amesema watu ambao wastahili kuwepo kwenye game ya music kushabikia ni pamoja na wewe. Wewe comment yako ni ipi kwenye hichi kitu?
Ibaki kuwa hivyo kwa sababu yule ni mheshimiwa. Yes, no comment.
No comment kivipi Juma?
Yes, mheshimiwa baba yangu pia na mheshimu.
Wewe unadhani sababu ni nini akasema nyinyi hamstahili kuwepo kwenye game?
Sifahamu. Hilo swali lake, jibu lake yeye anatakiwa kujibu. Alivyosema nimesikia, basi ibaki kuwa hivyo kwa sababu namheshimu.
Wanazengo wanasema kwa sababu ya kutengeneza utimu. Leo mpo WCB, wengine wapo Kings, wengine wapo Konde Gang. Hii inasababisha ndio maana watu wanashikana uchawi.
Ibaki kuwa hivyo. Mbona nyinyi mmekatazwa? Si mmekatazwa nyinyi, msinioji, msituoji sisi. Mbona mmeleta kamera mic zenu hapa?
Na nani huyo?
Eh?
Si hatuna mipaka Juma.
Ah, Tale sasa wakati alisema nyinyi ndio mnatupushi sisi jamani. Kwa hiyo ibaki kwa hivyo, ni mheshimiwa na mheshimu, itabaki kwa hivyo, haipingiki. Mkubwa akisema neno, neno lake kauli. Yes, na mheshimu sana.
Kwani hapo
Utofauti wa album mbili za Harmonize, Afro East pamoja na High School.
Kwani katoaga album mwaka huu?
Ndio tunakwambia hivyo.
Na High School inafanya vizuri sasa hivi mtaani.
Eh?
Of course.
Inafanya nini?
Inafanya vizuri sana.
Wewe mtoto muogope Mungu, sura yako jina kusuta we.
Wewe binafsi unazionaje?
Mwandishi. Eh?
Wewe unazionaje?
Sijasikiliza. Nisiwafiche.
Kwa leo hii tukikupa albamu ya High School ukasikilize?
Siwezi.
Kwa nini?
Mara 10,000 nikamsikiza Alikiba.
Kwa nini?
Sielewi anaimbaga nini. Yes, namuelewa, yani Alikiba anaweza na nyimbo ambazo lazima ukiniambia si bwana mdogo sijui nini, nasikiliza, yeah, of course. Lakini yeye yule simuelewi anaimba kitu gani. Yule ukiniambia drama, yeah, okay, drama eh. Anafanya drama, anafukuzana na Rayvanny. Anafanya drama ili asipitwe followers na Rayvanny. Na wapeni hiyo, kachunguzeni.
Hapa tunamzungumzia Juma Lokole, daktari wa ICU. Hatufanyi Juma Lokole shabiki wa WCB.
Ehe.
Ndio maana tunahitaji utupe upasuaji ambao tunataka tujue.
Upasuaji ndio huu nawapa ambao hata nikisimama kwenye ICU naongeaga hivi.
Harmonize kaigusa ikulu ya WCB, naona mishipa imewatoka.
Wala sisi tuna relax. Kuna mtu kamkoa, maana shida yake yeye kujibiwa. Kuna mtu kamjibu?
Si ndo kama wewe hivi?
He, si mmeniuliza ndio nawajibu. Uongozi umemjibu? Yaani ina maana yeye ni yake ajibiwe na uongozi. Sasa uone ni dharau kujibiwa na mimi ambaye mtu ambaye si mtu ambaye wa uongozi pale.
Upo upo tu.
Nipo tu kidampa mmoja hivi, sina mbele sina nyuma. Uone aibu kujibiwa na mimi? Uongozi una kiu ya mwenyewe muhusika wa WCB ya kujibu, alafu mtu kapiga kimya. Mnaelewa vizuri? Anachotaka yeye ile zama za Alikiba na Diamond zipotee. Yaani ule utimu wa Alikiba Diamond upotee, alafu je Diamond na yeye Diamond, haiwezi kuwa hivyo. Ni sawa sana leo watoe Simba na Yanga, useme oh Simba na Yanga utimu ubadilike tuiweke Azam katikati. Subutu. Huwezi. Ile mizizi ishajiwekea. Watu watakuchoma na visu pale Leaders Club Fiesta, na unakumbuka? Yani anatoka Kiba anaingia Diamond, akitoka Diamond anaingia Kiba, huku mtiti mwanzo mwisho mziki unazimwa kwa muda kwanza.
Sasa yeye ataweza?
Mwijaku anasema Bongo Flava imepata mkombozi ni Harmonize, ameweza kuongea ukweli mtupu na watu wameweza kumpa support.
Tunamalizia swali la mwisho.
Diamond anakusubiri.
Ah jamani, tamalizana naye Juma.
Muda unatosha jamani,
Kutokana na ile voice note ambayo imevuja, basi itakuwa ni kadi nyekundu ya Rayvanny kutoka WCB.
Amechelewa kutoa kwa sababu yeye mwenyewe Rayvanny alishaongea na management. Ile voice ilikuwa haina ubaya. Rayvanny yupo na anafanya vizuri kabisa WCB, hawezi kutengwa na mtu yoyote, na hivi ninavyokuambia anatoa nyimbo soon na Simba. Na jingine niwasaidie
hapa ya Justin Bieber, wanasema kwamba Rayvanny ameamua kuvunja hii drama ya Harmonize ili asizungumziwe.
Hii sio drama, hii ni drama ya kitoto sana. Drama ya kitoto sana. Yaani yeye ndo amejitahidi kuua show ya Rayvanny ya MTV, lakini imeshindikanika. Dunia nzima imetambua Rayvanny kafanya nini. Tumeona hapa kina nani, kuna yule dada mmoja alikuja Tanzania, alikuwa anataka kufanya collab na Diamond. Diamond akamwambia hapana, fanya na Zuchu. Fanya na Zuchu, ndo msanii wangu wa kike sasa hivi. Amefanya na nyimbo karibia inatoka, msanii mkubwa Nigeria. Kwa hiyo Diamond ndio ni utaratibu wake. Yeye anajipoteza fikra na kumbukumbu, anajizimisha data. Huyo Burna Boy bila Diamond asingemjua. Burna Boy ndo anaanza, ndio anatoka toka, walimtafuta Diamond, sio yule. Walimtafuta Diamond, sio yeye. Kwa hiyo Diamond ndo alimconnect kwamba alimtaka Diamond wafanye nyimbo. Diamond akamwambia hapana, utafanya na msanii wangu. Yupo hivyo. Upasuaji gani ambao unautaka yeye?
Upasuaji wa Diva kuwafungulia mashtaka.
Diva kutufungulia mashtaka, nimwambie dada yangu nakupenda sana Diva the Boss. Lakini jua kwamba sisi tupo kwenye kazi na wewe ni mtu maarufu kama hizi changamoto, kwa sababu sintofahamu inasemekana ni vitu vya kawaida tu. Yeye unajua protocol za uandishi wa habari. Kwa hiyo tulikuja hadi kwako, hatukutufungulia mlango. Kwa hiyo tulibalance story kwa staili hiyo. Kwa hiyo hivyo utulie radhi.
Na kupitia ICU vipi, ukweli mshaubaini kama Diva anatoka na OJ?
Bado tunafuatilia kwa sababu hata tulimuhoji mwenyewe Osman alikataa. Mwizi hataki kamatwa na saa, atasema sio mimi niloiba, wakati kweli kumeiba yeye. Kwa hiyo vyote vinawezekanika. Diva mzuri bwana, mrembo. Kwa hiyo ana haki ya kutoka na mtu yoyote anayemtaka yeye. Kwani ana kasoro gani Diva?
Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki.
Ehe, na hilo linaeleweka, kila mtu analijua.
Wewe mtoto muogope Mungu, sura yako jina kusuta we.
Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja kumwambia umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same.
Maneno ya mkosaji, anajitilisha huruma kwa wananchi wamuonee huruma.
Awa, chenchelele chenchelele. Ngoja Umenelewa vizuri eh?
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.